Yes, bana, kwenye red carpet ya uzinduzi wa albamu mpya ya Barnaba, ikiwa ni albamu yake ya kwanza. Niko na Official Nai, niko na Sharobaro wa Insta, lakini pia pembezoni hapa
Na mrembo wangu video model.
I am Nicole.
Niko. Mambo vipi?
Poa mzee.
Uko poa?
Yeah.
Aya, kwa Sharobaro, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa? Umewaka sana baba.
Kama kawaida kawaida yetu, tunajua tena masuala kwako.
Nai tena jamani, Nai kama Nai, umewaka mama.
Hello darling, how are you? Are you fine?
Safi.
Natembea na TANESCO wewe.
No, hiki ni kimalaika. Sasa hivi unajua nimekuwa malaika, napenda vitu vizuri vizuri vya kufly fly, kwa hiyo yeah.
Umekuwa kama ule shangazi ule.
Ah, no. Hichi sio cha hivyo bana. Hichi ni No.
Kwenye nanio. Wewe ni mfumo.
Listen, unajua?
Akitumia mfumo wa damu hii.
Hapana. Hichi ni like, you see?
Oh.
Hiki ni kibrabi.
Uki na beti cha kuchaji.
Ina beti za kuchajisha.
Shika. No, hakina betri. Take it.
Waambie walikuwa wanavaa kina Cardi B.
Hii wanapaka wakina Cardi B warembo. Hivi ni vitu vya malaika, yeah.
Mambo ya fashion haya.
Hii ni fashion. Sasa hivi si nimeingia kwenye fashion zaidi, nimefungua duka langu la nguo, kwa hiyo niko kifashion zaidi. Yeah.
Kabla kwenda mbali kwanza. Unaona gauni la nanio kama vile kitumbo kikubwa kikubwa.
Oh, sorry.
Tumbo. Hebu shusha mic chini.
Mjamzito au Tuone.
Shusha mic chini kidogo.
Ah, no.
Kamera, hebu kamera hapa.
Tumeona bana, tumeona hatimaye.
Naye ni mjamzito au ni nini?
No, sio mjamzito. I'm okay.
Naye ni chips hizo tu au ni
Na tena ameadimika sana siku hizi. Ngumu kumuona kwenye red carpet.
Tumuone.
Sijui kawatema mastaa wenzake.
Nai vipi tumbo hicho?
Hapana.
Umewapunguza.
Hapana, mamangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilikuwa niko na mambo mengi kidogo, yeah.
Sasa tumbo vipi?
Sasa hivi
Nini?
Tumbo au chipsi?
Sina mimba, like for real. No.
Au jamii si maisha mtandaoni vile kama ambavyo tumekuzoea Nai na drama nyingi sana.
Sasa hivi kikweli nimeamua kuishi low key lifestyle. Kwa hiyo na niko tu busy na mambo yangu ya biashara. Yeah.
Sawa, tumeona mkuja hapa na Sharobaro wa Insta. Nataka tujue mahusiano yenu yako vipi na Sharobaro wa Insta.
She's my friend. Yeah.
Sharobaro wa Insta.
Yeah. Ni rafiki yangu. Mbona cheka?
My friend.
Sorry.
Sharobaro wa Insta, she's your friend.
He my friend. He's my friend. I'm sorry.
Sawa. Hamna tatizo. Sawa, hujamisi mahusiano kidogo?
Mahusiano ya nini? Ya mapenzi? Mimi na mahusiano.
Private side.
Yeah, very very cool.
Umekoma kuonesha kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Okay. Muziki sasa inakuwaje?
Vitu vya kawaida, ila mimi sasa hivi maisha yangu amnioni sana, niko hivyo, niko low key, yeah.
Muziki vipi sasa hivi kwa upande wako naye?
Nitafanya. Sasa hivi nimefungua duka la nguo japokuwa sijafanya uzinduzi.
Ni kitu
Kwa hiyo ya nimefungua duka la nguo.
Tualika wanao.
Yaani ilibidi niwaalike lakini sijafanya uzinduzi kwa sababu ya nilikuwa na changamoto mbili tatu, nilikuwa inabidi nifungue ofisi, mama yangu anaumwa muda wote nakuwa naye hospitali. Kwa hiyo nikaona nifungue then vitu vingine nitafanya, ya kwa hiyo hivyo.
watu wakasema bwana Nai sasa hivi amewapunguza mastaa wenzake. Wanaona kama watu fulani wanamtumia sana, alafu yeye anapowahitaji hawaji.
Hamna, no.
Sema
Ni kweli kuna kipindi uliohitaji wenzio kama mastaa wa kusupport kwenye kitu hawakutokea, ndio maana wewe pia mwenyewe sasa hivi unaangalia nani umsupport na nani usimsupport.
Hamna, mimi na support mtu yote. Mnanijua kwenye vitu vingi vya watu wengi nafika. Kwa hiyo, yeah.
ushamalizana na rafiki yako wa zamani Gigi?
Kuhusu nini?
Ushamalizana, ni ushikaji, mmemaliza tofauti. Nai umekuwa miaka inaenda pia.
Of course mimi sina tatizo na mtu yoyote. Unayemjua wewe, unayemwona wewe. Kwa hiyo na yani sina tatizo na mtu yoyote. Mimi nawapenda watu wote. Yeah.
Sawa, tetesi za chini lakini za chini ya carpet. Unajua kuna age fulani mkiwa kwenye mahusiano yakivunjika kuna vita inakuwepo pale katikati inakuwepo, si ndio? Lakini kwa tetesi za chini ya carpet ni kwamba sasa hivi Nai na Moni Centrozone ni washikaji. Sio wapenzi ila ni washikaji.
Kamshauri na kunyoa rasta pia.
Yaani ni washikaji, sio wapenzi, ni washikaji yani. Hivi ni kweli?
Unajua mimi na Moni hatujaonana toka tumeachana miaka miwili hatujawahi kuonana. Kwa hiyo wala hatuwasiliani, ila hatuna tofauti kama hizo za zamani kwamba hasira sijui tukionana tuuane, hamna, no. Hivyo yani.
Lakini peace sasa hivi sio kama zamani.
Peace kabisa. Kila mtu ana maisha yake.
Sema umeona igizo jipi hapa, black beauty fulani hivi, black fulani ya kwenda hivi, chocolate fulani hivi.
Chocolate sana.
Unaizingatia?
This is brand from Night Store. Night Store tuna wasichana wazuri.
Me.
Mdogo wangu huyu ni modo pia.
Huyu yupo dukani au ni moto? Okay.
Yeah.
Anafanya kwenye
Kama iko dukani, ni mdogo wangu ananisupport sana, lakini pia ni model, video vixen. Yeah.
Kwa brand mlizovaa hapa ni zilizofika dukani kwako.
Kavaa kwake, mimi nimevaa from Nai Store. Yeah.
Sema tutaongea vizuri.
Nashukuru.
Tutaongea.
Tutazungumza, utanipigia?
Namba yako nani?
Hiso nimeagiza nje.
Okay, umeagiza nje. Kama shilingi ngapi?
5 million.
Eh?
5 million.
5 million. Nai.
Ngoja.
Mdogo wako anavaa, amesema hii ameagiza nje. Nimemuuliza shilingi ngapi?
5 million.
Milioni 5. Nai unajisikiaje kuona mdogo wako anavaa kitu expensive pengine hata wewe hujamuingia au umempita?
Basi mimi milioni 9. Kama ikavaa 5 mimi 9.
Kwa hiyo tukichanganya jumla milioni 12 hapo.
70.
Kwa
Wakuache.
Waniache.
Mwache Nai na maisha yake.
ila Ricky, ukiangalia simu pia mdogo wetu imesimama macho matatu. Kwa hiyo milioni 5 gauni, simu milioni 3 eh?
Bado hapa.
Kaka kiwanja Kigamboni na nyumba fulani kwenye lenta imefika.
Shingoni shilingi ngapi?
Milioni 1.
Kwa hiyo simu
Takuwa Nai. Nai takuwa kwanza kudanga.
piga mahesabu, gauni milioni 5,
Miss Dangi. Miss Dangi.
Ah, mimi hapa nitakwenda kufuata mimi.
simu milioni 3. Kwa hiyo saa shilingi ngapi?
150,000 tu.
Unapata wapi hela zote hizi?
Ndo modeling.
My boyfriend.
Ha?
Yeah.
Boyfriend wako uko vizuri eh?
Ana yuko na tajiri. Yuko na tajiri, mdogo wake niko hapa, dada yake niko hapa.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa time yenu jamani, mkaenjoy.
Thank you.
Asante, nawapenda sana.
Tualike dukani, tualike dukani naye.
Jamani, okay, karibuni Nai Store. Nimefungua, mnisamee sijafanya uzinduzi kwa sababu ni mamangu anapitia hali ambayo kidogo sio nzuri, anaumwa. Kwa muda wote niko naye. Kwa hiyo nimeona nifungue nisifanye vitu vingi, ila karibuni pia na siku nyingine nitafanya uzinduzi siku birthday yangu ya.
Usizime taa kwanza. Nywele shilingi ngapi?
150,000 tu. Sio gharama sana.
Hatari sana, jipange. Nashukuru jamani.
Mbona ameuliza nimefanya kazi gani?
Eh?
Kamera
Video vixen jamani.
Kazi gani ambayo nimefanya?
Okay, la mwisho ili hapa.
Usikatishe kamera.
Umefanya video gani? Kwa sababu naye amekutambulisha kama vile ni video vixen na vitu vingine.
Nimefanya video nyingi. Video ya kwanza ni ya Mbosso na yule Msauzi.
Okay.
Yes. Video ya pili ni Samia Zuchu.
Okay.
Video nyingine ya Willy Paul, Alikiba na Midipo ni Nishikilie. Hizo ni baadhi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunashukuru sana.
Okay.
Tutakutafuta kwa story nyingi zaidi.
Na rekodi pale, fanya kama ananisnap.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.